Naam, watazamaji wangu wa Power, kwa mara ya kwanza wakili matata Daktari Miguna Miguna ameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika suala hili zito, akiweza kumkandamiza na kumkemea IG Japhet Koome. Mtazamaji, kumbuka kubonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukufungulia kitabu hichi na kukupatia taarifa nzima kwa uhakiki na kwa ujumla. Wakili Daktari Miguna Miguna sasa hivi mnamo Agosti tarehe 8 alasiri ameweza kuibuka mtandaoni kwa hisia kali sana, saa chache baada tu ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuweza kuwashutumu viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa kukodisha maiti ili kuzipaka rangi mbaya serikali. Japhet Koome alifunguka ya kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya uliweza kukodisha watu ili tu wajifanye ya kuwa wameweza kuathiriwa na polisi au kupigwa risasi na polisi tuseme, na kuweza kutangaza ya kuwa huo ni uongo wa Azimio na hakuna mtu aliyeweza kujeruhiwa au kuumizwa katika maandamano hayo. Hata hivyo, baada ya IG Japhet Koome kuweza kusambaza taarifa hizi, wakili Miguna Miguna sasa hivi ameweza kujitokeza kwa mara ya kwanza akiweza kumuunga mkono Raila Odinga na kutetea watu ama Wakenya ambao waliweza kuathirika na maandamano ya hapo awali, walioweza kujeruhiwa na hata kuuawa na maafisa wa polisi. Akiongea kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Miguna Miguna, mtazamaji, amempigia simu Japhet Koome akisema amekosea sana kwa kutoa madai kama hayo. Kulingana na Miguna Miguna, maafisa wa polisi walielekeza madhara kwa Wakenya na wakaweza kujeruhi Wakenya, na jambo hilo liliweza kushuhudiwa katika televisheni live live na kila mtu, na hivyo basi kujaribu kukanusha na kukaribisha machafuko nchini, hilo si jambo zuri. Nikiweza kurejelea maneno yake Miguna Miguna aliyoweza kuyaandika, aliweza kusema ya kuwa hii ni bahati mbaya kwa IG wa polisi kusema maneno kama hayo. Ndiyo, Wakenya waliuawa na polisi, sote tuliona moja kwa moja kwa macho yetu kupitia runinga. Kukanusha kwamba Wakenya waliuawa na polisi ni kukaribisha machafuko mapya na George Orwell 1984, hatupaswi kamwe kuruhusu hilo kutendeka, aliandika Miguna Miguna. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikirejelea, aliweza kujibu taarifa yake Japhet Koome, taarifa ambayo nikirejelea alisema it is so unfortunate that some senior members of the society go to the mortuary hiring dead bodies, calling the media and telling them that these people were killed by the police. How? Miguna aliweza kumjibu na kumwambia hapo juu kama unavyotazama, this is unfortunate for the IG of police to say. Yes, Kenyans were killed by police. We all saw it live. To deny that Kenyans were killed by police is to invite anarchy and George Orwell's 1984. We must never allow that. Hata hivyo, mtazamaji wangu, kauli yake hii tukumbuke inajiri baada ya Japhet Koome kuwakashifu viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ikiwemo kiongozi wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwashutumu maafisa wa polisi kutokana na vifo vilivyoweza kushuhudiwa wakati wa maandamano ya kuipinga serikali ya William Ruto. Na mtazamaji, hata hivyo, katika taarifa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, tukumbuke, alipuuzilia mbali hisia za Japhet Koome akisema marehemu hao walikuwa na majeraha ya risasi jinsi yalivyoonekana na kamera. Mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi zake Miguna Miguna sasa hivi kuweza kuegemea upande wa Azimio na kuweza kumshambulia Japhet Koome? Na kuachia uwanja huu wa comment section, na pia nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti na kwa undani zaidi.